Utaratibu wa uuzaji wa ardhi na ununuzi wa ardhi uko wazi. Mamlaka za upangaji ambazo ni halmashauri ndizo mamlaka pekee zenye mamlaka ya kuuza ardhi ambayo kabla haijapewa nyaraka. Lakini pia waziri mwenye dhamana anaweza akauza ardhi kwa kuzingatia mnada. Mtu mwingine yeyote anayeuza ardhi ni kinyume na taratibu. Lakini kwa mtu ambaye amekwisha milikishwa sasa akawa na hati miliki, anaweza akauza kiwanja chake, lakini lazima aitaarifu mamlaka, ainotify kwamba ninakusudia kuuza kiwanja hiki, na kuna nyaraka za kimikataba za ardhi ambazo atapaswa kuzijaza. Lakini kwa mtu yoyote pia ambaye ni unakusudia kununua kiwanja, jambo moja la muhimu sana ambalo unapaswa kulifanya ni kuomba taarifa za umiliki wa kiwanja hicho. Ni bahati mbaya wananchi hawaendi kuomba taarifa au hawaji kuomba kupata taarifa. Badala yake wanauziana mtaani. Wakishamaliza kuuziana mtaani ndipo analeta maombi kwetu kuomba kumilikishwa. Anapoleta kwamba anaomba kumilikishwa, tayari kumbe kile kiwanja kina mmiliki mwingine, anakuwa ametapeliwa. Kwa hiyo nitumie rai hii kuwaeleza wananchi wote wa manispaa yetu ya Morogoro kwamba pale ambapo unadhani kwamba unahitaji kununua kiwanja, tafadhali fika kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Morogoro, idara ya ardhi, hata kwa kamishna msaidizi au msajili wa hati mkoa wa Morogoro, waeleze kwamba ninakusudia kununua kiwanja hiki. Je, kiwanja hiki anayeniuzia ni mtu sahihi na ni taratibu gani za ununuzi nizifanye ili niweze kununua? La pili, kama ulivyoeleza, wenye viti wa serikali za mitaa wamekuwa ni changamoto kubwa sana katika kuchochea migogoro ya ardhi, hususan kwenye uuzaji wa ardhi. Ni bahati mbaya wamekuwa wakiuza ardhi ambayo imepimwa, ambayo pia inamiliki bila kujua au kufuatilia na kujua kwamba ana hiyo ardhi ina kitu gani. Kwa hiyo unakuta kuna kiwanja ambacho kuna mwananchi ana hati, anamiliki kwa mujibu wa taratibu. Wakati huo kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa anawakutanisha watu wawili wanauziana ile ardhi kama kipande cha ardhi ambacho hakikupimwa. Nchi baada ya hapo anapofika kwetu tunamweleza hapana, hiyo ardhi ulionunua hiyo ardhi ina upimaji na inamiliki ya mtu mwingine. Inabakia ni changamoto na hasara kwa wananchi wetu.